Salamu ya Cheruiyot. Haya.
Asante. Mko salama? Mnapenda wageni ama hampendi? Asubuhi huyu Mulanya aliniambia lazima leo nifike hapa. Akaniambia ako na vijana wake. Ni nyinyi ama ni wengine? Wale amesema lazima wapone siku ya leo. Hata nyinyi mfike nyumbani na kakitu. Si ndio? Si mnajua tulisema serikali ni ya bottom up. Yaani yule ako chini ainuliwe mpaka afike wapi? Ile kitu ya kwanza ningependa kusema, na ningependa kusema kama Papa wa Roma speaker ako hapa. Kuna maneno tumeshinda tukizungumza kama viongozi wa bunge na mimi sioni ikifanyika. Na hiyo maneno ningependa kusema hapa tena leo kwamba wakati Mulanya mtarudi bunge, sababu saa hii mumeenda recess. Hii maneno ya watu ambao wanapea vijana wetu wa bodaboda loan ambaye mwisho ukilipa umenunua karibu pikipiki 3 ama 4 kwa bei ya juu. Hii maneno kwani ni nini ngumu? Kwani ni nini ngumu? Mulanya, ni nini ngumu kwa hii maneno? Mimi ningependa niseme hivi Mulanya, nyinyi muitishe bana mswada, sheria mnasema mmepitisha. Unajua lazima tufanye maneno ile tuliahidi wananchi. Wakati tulifanya siasa ya 2022, wana bodaboda walisimama na sisi. Hatuwezi kurudi kwa uchaguzi ya 2027 kama wana bodaboda bado wanalipishwa hiyo loan ambayo ukilipa ni karibu mara 5 ya pikipiki moja. Nimesema vizuri ama vibaya? Wewe Mulanya, tafadhali mtusaidie, sababu hiyo maneno sio maneno mzuri. Unajua unakopa, baada ya miaka 2-3 pikipiki imeisha, hujamaliza loan, wewe mwenyewe umekwisha, mama analalamika. Niseme nisiseme? Ni kweli ama uongo? Si ni kweli? Mimi natangaza hapa siku ya leo, hiyo sheria National Assembly wanasema walimalizana naye. Namuuliza gavana wa Central Bank bas na nyinyi National Assembly, kati ya hiyo institution mbili tuambiwe ni nani anadanganya wana bodaboda. Who is licensing these operators that are taking advantage of our young people? That is what we need to know. Hiyo mabiashara ifungwe bas kama ni kweli hawana leseni. Ya pili ni makampuni pia ambayo wanaweka ati vitu inaitwa tracker kwa pikipiki, na mwisho pikipiki ikiibiwa haijulikani imeenda wapi, na umekuwa ukiweka tracker. Inafaa tuongeze kwa sheria tuseme, wewe ukikubali pikipiki yako iwekwe tracker, siku ile itaibiwa, malizana na mwenye tracker, sio kijana mwenye alikuwa anaendesha pikipiki. Ama namna gani, si ndio? Unajua lazima pia tuweke mchezo kando na kazi katikati, tuongee maneno ambayo pia inasaidia vijana wetu. Kwa hivyo mimi nawaambia kutoka hapa Nambale siku ya leo, wanisikize vizuri wale ambao wanaendesha biashara hiyo ya magendo ya kukopesha vijana wetu kwa pikipiki ya loan ambaye ni zaidi ya mara 2, 3, 4, 5, kama vile sheria hairuhusu, siku zenu zimekwisha katika Kenya hii. Aidha mfuate sheria ama muhame Kenya hii. Kweli ama si kweli? Waambiwe wasiambiwe? Ya pili, mimi nimemsikia Governor Otuoma amepanga maneno hapa vizuri sana. Ile kazi ambaye inaendelea katika Busia hii yetu, ambaye rais wetu William Ruto amepanga na kuhakikisha kwamba Busia hii isiwachwe nyuma kama vile imewachwa nyuma miaka mingi. Si mnajua Busia ilikuwa imewachwa nyuma? Ilikuwa inasebiwa ati oh, Busia ni mahali ya upinzani peke yake. Mimi ningependa nitangaze hapa siku ya leo, kama kila kaunti ilikuwa imeandikiwa share yake ya upinzani, sisi kama wanabusia tumelipa share yetu. Hata sisi tukule ndani ya serikali kama Wakenya wengine. Barabara zijengwe, hospitali ijengwe, industrial park ya Nasewa imalizwe, stadium, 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 stadium zijengwe pia hapa kwetu. Ama namna gani? Si Busia hii ndio imetoa wachezaji wale hatari kabisa. Yule Mkenya ambaye ameshinda Champions League peke yake katika East Africa mzima anatoka kaunti hii ya Busia.
Lakini ukikuja hapa Busia hakuna kiwanja ya vijana wetu kuchezea. Imechukua rais wetu William Ruto kupanga na kuhakikisha kuna viwanja pia ndani ya Busia, vijana wetu wacheze mpira pia, ili waweze kufika Champions League kama kina Mariga na wenzake, si ndio? Unajua Kenya hii ilikuwa inaendeshwa na wakora ambaye kazi yao ni kuchukua vitu na kukimbiza kwao. Imechukua serikali hii yetu ya broad based kuhakikisha kwamba kila sehemu ya Kenya inajengwa kama sehemu zingine zozote. Na hatusemi ati tunanyang'anya mtu share yake, tunasema tu kila mtu akule kwa haki. Maneno ya kukula na wengine wananusa peke yake, hiyo maneno hatuwezi kukubali. Kwa miaka mingi ukitoka Nairobi kuna wale wanafika kwao chini ya masaa 2, lakini mtu wa Busia akitoka Nairobi kufika hapa Busia karibu masaa 12 kwa sababu hakuna barabara. Ndio maana rais wetu amepanga na akasema ile super highway ambayo inaitwa Mau Summit Rironi lazima ifike mpaka hapa Malaba. Ndio mwana Busia akipanga anakuja hapa nyumbani saa 1 anaingia kwa gari, saa 6 anakula imondo kwa mama yake hapa Busia. Kwani nyinyi sio wa Kenya? Si hata nyinyi mnalipa ushuru? Kwa nini watu wanafanyiana mchezo? Wengine wanacheza kwao, wanajenga, wanafanya hii na ile, lakini hapa Busia wanatengwa na kuachwa nyuma kama nyinyi ni second class citizens. Kwa hivyo mimi ningependa niombe jamani, wana Busia hoye, Nambale hoye, Mulanya hoye. Sikiza niwaambie, safari hii ambayo tunaenda tuko na marafiki wengi. Nyinyi mmesikia ile maneno inasemekana kwamba kwa miaka mingi maneno ya Busia ilikuwa inaharibika, lakini tumepata rais ambaye pia yeye anajua Busia ni Kenya na Busia inafaa ijengwe kama sehemu zingine zote. Ndio maana mipango inaendelea ya kujenga mashule, affordable housing, barabara na hii maneno yote. Wakati rais atahitaji marafiki wa kusimama na yeye kwa uchaguzi, atapata marafiki hapa Busia? Atapata hapa Nambale? Mutatembea na yeye? Si mnajua ile kikundi ingine inaongozwa na yule mkabila ambaye tulifukuza. Yule wakati alikuwa kwa serikali alikuwa anaambia hawa kina Mulanya hakuna share yenu kwa hii serikali. Mnamjua hamumjui? Mnajua huyo mkabila? Ule mtu roho mbaya, sura mbaya, kila kitu mbaya. Si mnamjua yeye? Ati sasa amekusanya viongozi kidogo kidogo wa kutoka hapa kwenu, anadanganya hao na peremende, wanapeleka kwa Uhuru Kenyatta, wanarushiwa pesa kidogo kidogo, wanakuja hapa wanasema ati hey, my cousin. Yaani kuna mtu sura mbaya kama huyo hapa? Hiyo mtu anaweza kuwa cousin yako kweli? Iko mtu anafanana na hiyo mtu hapa? Hiyo tafadhali mwambie waje kuita nyinyi cousin bana. Mwambie mimi sina cousin sura mbaya kama wewe. Ama namna gani? Juzi wamekuwa hapa na hakuna kitu ya maendeleo ya Busia wanazungumzia. Mambo ni fitina, Kasongo, one term, sijui nini, lakini mwisho hakuna kitu ambaye inaweza badilisha maisha ya mwana Busia, mwana Nambale ambaye wanazungumzia. Ningependa niwaombe ndugu zangu, wana bodaboda, kina mama, wananchi wa hapa Nambale wote, tutembee pamoja katika safari hii ambaye rais wetu ametuonesha kwamba Busia pia inaweza jengwa mpaka ikuwe world class kama cities hizo zingine zote. Ni kweli si kweli? So Mulanya, mimi nimekuja, nimetembelea vijana wako, unajua pia lazima tupange watu yetu vizuri, si ndio? Hebu weka kidole ya tutam ndio ni tutam si tutam. Nyinyi ni watu ya tutam ya ukweli. Wewe DJ tulia na hiyo. Mimi usiniwekee hiyo wimbo ya huko. Mimi unaniwekea, anafaa niwekee pangalia, si ndio? Weka pangalia bana wewe DJ kabla nitoe pesa. Ati unafanyia nini Findu? Findu. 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 Findu.
Ulia vindu vipange pangalia vindu. Asante DJ. Na ni vindu gani inalia pangalia? Haya, nimekuja na shilingi 300,000, 300,000.
Asante. Haya, David Ochieng, jirani kutoka Ugenya. Pigia makofi ya David Ochieng. Huyo ni party leader wa MD.